Mbona unanikimbia jamani? Mbona wakati tunafanya hukunikimbia? Ulikuwa tu na enjoy mwenyewe. Aya, hebu niambie. Utaikubali mimba yako au utaendelea kuikataa?
Anita, nimeshathibitisha kwamba wewe ni mchawi. Lakini msimamo wangu utabaki pale pale. Mimi siwezi kuikubali hiyo mimba. Sio ya kwangu.
Isma, lakini mimi nakupenda. Kwa nini unanifanyia haya yote? Ningekuwa sikupendi ningekuwa nishakuzuru muda tu. Ila tunapoelekea uvumilivu mimi utanishinda.
Mkuu, nakusikiliza.
Boka, unavyoniona mimi hapa ni mjamzito. Na huu ujauzito ni wa rafiki yako Isma. Lakini kila nikimwambia nina ujauzito wake anakataa. Na mimi siwezi kumzuru kwa sababu nampenda. Kwa hiyo nilikuwa naomba uende ukazungumze naye kwa sababu wewe ndio rafiki yako. Labda anaweza akakuelewa. Nampa nafasi ya mwisho. Kama akiendelea kukataa huu ujauzito wake, kitakachomkuta asinilaumu.
Mkuu, hivi wewe una nguvu za kichawi? Unashindwaje kutumia nguvu zako kumcontrol ili aweze kukuelewa?
Boka, fanya kama nilivyokuagiza. Hii ni amri na sio ombi.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Isma, vipi umefikia wapi kuhusu swala lako wewe na Anita? Michakato inasemaje?
Boka, yani nimeamini kweli Anita ni mchawi. Siku mbili tatu hizi yametokea mauzauza mwanangu. Yani huwezi kuamini. Hapa nilipo kwenyewe hapa, hata nguvu za kiume sina. Amezichukua yeye, afa ameniambia kabisa kwamba kazichukua yani.
Isma ndugu yangu, mimi naomba nikushauri kwa mara ya mwisho, na sidhani kama nitajirudia tena kukushauri au kukwambia kitu kama hiki. Hii inaitwa last chance. Ninakuomba ukubali ule ujauzito. Na kuomba ukubali kabisa ili ujiondolee matatizo, kwa sababu ukiendelea kukataa utakuwa unajitafutia matatizo makubwa sana. Ndugu yangu, yule binti atakupoteza. Atakupoteza kabisa, utakuwa uonekani. Historia ya Isma itaishia hapo. Naomba ukubali ule ujauzito.
Boka, mimi siogopi kupotea. Nitabaki kwenye msimamo wangu ule ule. Ile mimba sio ya kwangu na siwezi kuikubali. Itabaki kuwa hivyo tu. Na kama atataka kunipoteza, wacha nipoteze tu. Mimi nipo tayari kupotea, ila sio kulea kitu ambacho sio cha kwangu. Never brother.
Isma ndugu yangu, ujue mtu anapotenga muda wake kuja hapa anakupenda sana. Sipendi upotee ndugu yangu, na kuthamini sana katika moyo wangu. Ni mojawapo ya kakaangu, ya brother wangu, ya mshikaji wangu. Ninachokushauri, naomba ukubali ile mimba ndugu yangu. Sitaki upotee. Kwani kuna shida gani? Wewe sema tu nimekubali, mambo yanaisha. Kubali ndugu yangu jamani.
Lakini mimi nitaendelea kushikilia msimamo wangu kwamba ile mimba sio ya kwangu. Basi.
Aya, haina shida.
Wala usishtuke wifi, mimi sina shida kabisa na wewe, ila nimejaribu kumshawishi mdogo wako ili akubali hii mimba, bado anaendelea kuikataa. Sasa nimempa onyo, akiendelea kuikataa kitakachomkuta tusilaumiane.
Dada, vipi? Mbona unaema sana? Kuna tatizo?
Isma, naomba uikubali tu ile mimba. Kubali tu ile mimba mdogo wangu.
Lakini dada.
Lakini nini? Ikubali tu. Yaani ni huko nilikotoka nimekutana na Anita. Maneno aloniambia. Sitaki hata kuyasikia. Unajua sijawahi kuona mchawi tangia nimezaliwa. Ndio kwanza leo nimemuona mwenyewe. Nimethibitisha kwa macho yangu. Naomba tu ikubali ile mimba. Wewe hujajua maneno gani kaongea. Yaani amesema anakupa nafasi ya mwisho. Mdogo wangu, usipoikubali ile mimba, sijui nini kitatokea. Kwa sababu ameongea kwa kujiamini sana. Yaani hata mimi sijaamini maneno yake aliyoyaongea. Yaani mimi ndo nakwambia mdogo wangu, na kusisitiza uikubali tu ile mimba. Mimi naondoka zangu, litakalo kukuta shauri yako. Manake naona hali ishakuwa mbaya.
Ile jambo lishakuwa kubwa hivi. Au nikubali ile mimba? Lakini nikikubali itakuwa unyonge.
Taarifa.
Mkuu, nimeongea na Isma na inavyoonekana msimamo wake bado uko pale pale, na akasema hataki kusikia masuala ya mimba. Yaani kiufupi haogopi kufa.
Kumbe anataka nimfanyie vitu ambavyo sikutarajia kumfanyia. Sawa, nimekuelewa.
Mkuu, vipi kuhusu mimi? Nishakwambia kuwa nakupenda, na ili kukuhakikishia hilo, nipo tayari kulea wewe ujauzito.
Nizitoe? Nizitoe?
Hapana. Hapana mkuu, nisamee. Nisamee. Sitorudia tena.
Acha upumbavu.
Mganga, mimi nimekuja na matatizo. Tatizo lenyewe niseme sio mimi, ni kakaangu. Yaani kakaangu mimi kampa mtu ujauzito alafu anakataa. Nimejitahidi sana kumbembeleza akubali, lakini kakaangu anakataa. Hataki kabisa kukubali. Lakini kinachoniogopesha, ile familia ni wachawi sana. Yaani wachawi. Sio kama mimi nawasingizia, mtaa mzima wanajua kama ile familia haifai. Sasa naogopa kakaangu asije akafanywa kitu kibaya. Na ndio maana nimekuja mganga. Mimi ninachoomba kakaangu tu awe salama. Naomba unisaidie.
Ah, sawa. Hilo tatizo ni dogo sana. Ila unatakiwa uje na muhusika. Kwa hiyo kesho njoo na huyo muhusika ili nimsaidie.
Sawa mganga, mimi nitafanya kama ulivyoniambia. Kesho asubuhi mapema nitamchukua kakaangu na nitakuja naye. Ehe, sasa nikwambie. Hivi hapa unavyoniona natoka kwa mtaalamu. Nimeenda kuhangaika kwa ajili ya swala lako. Kwa hiyo mtaalamu kaniambia Kesho inatakiwa tuende mapema. Sijui unanielewa ninachokwambia?
Dada, mbona unafanya vitu bila kunishirikisha? Mimi si nishakwambia kwamba ile mimba sio ya kwangu. Sasa kwa nini unaumiza kichwa dadangu? Ile mimba sio yangu mimi. Na hizo taarifa za kwa mganga, mimi niseme tu wazi kwamba kwa mganga mimi siwezi kwenda. Nikafanye nini sasa?
Hivyo unajielewa kweli wewe? Yaani unasema kabisa kwa mganga siwezi kwenda. Kwa hiyo unafikiria utakavokaa hapa nani atakusaidia? Eh? Yaani unashindwa kufikiria kabisa. Hivi mdogo wangu, dada yako wenyewe ndo mimi. Na unajua kabisa tuko wawili tu kwenye familia yetu. Wewe na mimi ndo tunatakiwa kusaidiana. Ninavyohangaika na kusaidia wewe, naenda kwa mganga kwa ajili yako. Kwa nini ukatae kwenda? Na kinachokufanya wewe ukatae nini? Eh? Hivi unajua wewe, unaijua ile familia vizuri? Ile familia unaijua vizuri au unaongea tu hapa?
Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo tunaenda lini sasa kwa mganga mwenyewe?
Ehe, hayo ndo mambo ninayotaka mimi. Hapo sasa tunaweza kuelewana. Tutaenda kesho asubuhi mapema sana.
Basi sawa, hamna shida.
Tena ujitahidi twende, mimi sitaki mambo ya kijinga. Nakwambia kabisa ujue. So nakwambia kitu unaanza kunibishia bishia. Kesho mapema tunaondoka zetu.
Minere, we bado ni mtoto mdogo sana kwangu, na huo uganga ndo kwanza unaanza. Kilichonileta hapa ni kukupa onyo. Naomba usiisaidie ile familia. Endapo ukikaidi litakukuta jambo.
Sikia nikwambie, wewe mwenyewe ni mtoto mdogo sana kwangu, wala usumbui. Ile familia naisaidia, cha kunifanya una, na ukijichanganya unakufa.
Kumbe haunijui vizuri eh? Sasa muulize huyu aliyekufundisha uganga.